Naam, nikikutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV, ni kutangazia mbashara kutoka hapa katika mji wa Goma. Ikiwa leo ni Disemba 25 mwaka 2024, nawatakia Krismasi njema kwa umma yote ya Kikristu kote duniani. Kwa niaba ya wote utakayewasikia katika matangazo haya, mimi ni Germain Hassan Kiawere na hapa kwanza muhtasari wake. Jeshi la Taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC latangaza kuteketeza ndege tano isiyokuwa na rubani ya waasi wa M23 kusini mwa mtaa wa Lubero.
Au njo wanasimamia M23, maana wameitika kama hawakuingia Kongo kwa kupigana kwa ajili ya FDLR, waliingia Kongo sababu wana mpango na ile M23.
Na wafungwa wanaopatikana katika magereza tofauti nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walalamikia hali mbaya wanaopitia, huku mashirika zinaotetea haki za binadamu zikiomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwajia kwa msaada.
Kufuatana na hesabu ya wafungwa leo, wafungwa hesabu yao imekuwa wengi na chumba ni kidogo, tena haijengwe, haitengenezwe vizuri. Hiyo ndio inasababisha vifo na magonjwa mengi yanakuwa pale, yaani magonjwa ya kifua kikuu inakuwa na malisho mabaya zaidi ambayo inaacha watu wame.
Mtazamaji na msikilizaji wa MTV, ni yale machache kati ya yale mengi tulionaye katika meza yetu ya matangazo ya leo Disemba 25 mwaka 2024. Naam, na sasa tuanze moja kwa moja kuchambua taarifa zetu za habari kutoka studio za MTV tukielekea huko Lubero, wakati taarifa zilizokusanya kwenye mstari wa mbele wa mapambano kati ya jeshi la taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 na taarifa nyingine kutoka kwa wale waliokamatwa haswa Mambasa karibu na Alimbongo zinathibitisha kutumwa kwa vijana wa Kongomani waliovalia vazi ya kijeshi kutoka jeshi la Rwanda RDF kutumika kama vizuizi vya waasi wa M23 kwenye uwanja wa mapambano. Katika miji iliyokuwa ikidhibitiwa na majeshi kutoka Jamhuri ya Rwanda, walijificha na silaha zao katika makanisa, shule na hospitalini, kinyume cha sheria ya kimataifa ya kibinadamu. FARDC ikiwa ni jeshi la taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imewataka raia walioweka kwenye mstari wa mbele kama ngao za binadamu kusalimisha silaha zao kwa ajili ya uandikishaji na wenyeji wa miji iliyovamiwa na waasi wa M23 kujielekeza katika kambi za majeshi ya taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akisema Kanali Mak Hazukay, msemaji wa jeshi la Kongo kaskazini mwa mkoa wa Kivu Kaskazini katika Operation Sokola ya kwanza. Jeshi la Kongo likipigana vikali na waasi wa M23 limetangaza kuteketeza ndege sita isizokuwa na rubani kutoka kwa waasi hao aina ya kamikaze na waasi wengine kadhaa kukamatwa kwenye mstari wa mapambano. Wakati huo huo, kauli ya Rais wa Rwanda Paul Kagame kuomba serikali ya DR Congo kuzungumza na waasi wa M23 pia na kushambulia waasi wa FDLR yaendelea kumwanga wino na mati miongoni mwa baadhi ya wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wanasiasa. Albert Kienge ni raia wa Rutshuru, Kivu Kaskazini, akisema haiwezekani DR Congo kuzungumza na waasi hao.
Au njo wanasimamia M23, maana wameitika kama hawakuingia Kongo kwa kupigana kwa ajili ya FDLR, waliingia Kongo sababu wana mpango na ile M23. Kwa ngambo ya FDLR, sababu gani Rwanda naye anakatala kuzungumza na FDLR? Sababu anajua kama anasema ni chama cha wabandia, chama wa terrorist.
Wanasema ni wateroristi, ni, ni, ni wajenosidere.
Na sisi Ngizi hawezi kuzungumza na wagenosidere wake, Ngizi hawezi kuzungumza na wateroriste wake, na sisi hatuwezi kuzungumza na wagenosidere wetu. Mimi kwetu ni mtaa wa Rutshuru, Bwito. Wameua watu wengi sana kwetu Kishishe. Wameua watu wengi na sisi hatuwezi kuzungumza na watu wiko na kwa kuchinja watu. Wamekimbiza watu wengi sana Mulubero, wamekimbiza watu wengi sana Masisi. Sasa tuzungumze na watu sawa namna gani? Kagame anataka kutia confusion mu watu. C'est-à-dire anataka kuonesha kama kila Muhutu wote ni FDLR. Or huku Kongo kwa kabila la Wahutu wa Nyaruchuru na wengine biko Masisi. Kagame hawezi kutia ile confusion. Ndio maana mimi namuita President Tshisekedi aorganize jeshi letu, tumupige mzuri mzuri na tuangalie ngizi ya kudefend hii kabila ilikuwa nataka kusema wote ni wa genocidaire.
Manguredjipa, sherehe za Krismas zasherekewa katika hali ya wasiwasi kusini mwa mtaa wa Lubero.
Katika vijiji mbalimbali kama Rubine, kijiji kipatikanacho kwenye umbali wa kilomita takriban 60 kusini magharibi mwa mji wa Manguredjipa katika sekta la Bapere wilayani Lubero, huko ambako baadhi ya nyumba ya wakaaji zinaendelea kuchoma moto na waasi wanaozaniwa kuwa ADF. Kiongozi wa sekta la Bapere alika wakaaji kutulia na kuwa waangalifu sasa kwa wakati huu wa Krismas.
Tiens d'abord à compatir avec déplacés de guerre qui vivent dans les agglomérations
Tunapongeza kwanza wakimbizi wote waliohama kwenye vijiji vyao, walio kimbilia Manguredjipa, Nzia Panda, Kambau, ambao ni wahanga wa mauaji ya ADF. Naendelea kuwapa pole. Naendelea kuita viongozi na kwa shirika zisizo za kiserikali na watu wa mapenzi mema kuwaambia ya kwamba wakimbizi hao wanahitaji vyakula, nguo, maji na dawa. Kuna mbilikimu wanaokuwa katika kambi wanakuwa katika uhitaji, na kutoa ujumbe wa pole kwa ajili ya sherehe ya mwaka 2025. Tunatumaini government inafanya juu chini ili isifike nusu ya mwaka 2025 kabla hawajarudi kwenye vijiji vyao, kurudi shambani mwao ambazo waliziacha ghafla sababu ya uwepo wa mauaji.
Plus atteindre même la moitié de l'année 2025, qu'ils ne puissent retourner dans leur village, dans leur champ qu'ils ont abandonné brutalement à cause de cette présence criminelle.
Upande wake Samuel Kaini, kiongozi wa shirika la wananchi katika maeneo la Bapere, huko akiomba wakaaji kubaki kimya kwa sababu shughuli za kuwapiga waasi wa ADF zinaendelea na jeshi la taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakiungana na jeshi la ulinzi wa wananchi wa Uganda UPDF.
Aux organismes locaux
Kwa vikundi mbalimbali kulalamikia viongozi ili kupata msaada ili raia waliokimbia makazi yao wapate kitu kidogo ili waishi vizuri. Karibuni sherehe. Tunaita kamati ya usalama kulinda hao, kwani ni kipindi hiki ndiyo maafa huripotika. Tunaendelea pia kuita raia akuwa makini, wasikengeuke na kuzungumza pamoja na kamati ya usalama, kwani usalama sio kazi pekee ya government, ila pia raia wakati wanazungumza pamoja na mambo yanakuwa sawa.
Et il y a une intense collaboration avec ces services, automatiquement les choses vont marcher.
Sherehe za Krismasi zimevurugwa kusini mwa Lubero baada ya kuambiwa dhidi ya uwepo wa ADF kwenye mashamba ya Makele karibu kilomita 3 na Manguredjipa, mji mkuu wa sekta la Bapere kaskazini magharibi mwa wilaya ya Lubero. Kwa saa za mchana, raia waliokuwa wakisherekea sikukuu ya Krismas wamelazimika kukimbia wakielekea kwenye barabara upande wa mashariki mwa mji huo. Muungano wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na jeshi la wananchi wa Uganda UPDF limeelekea huko ili kufanya doria kwenye maeneo hayo. Kwa sasa tumejaribu kuhojiana na raia wa maeneo ila shughuli zetu zimegonga mwamba. Na wafungwa katika magereza tofauti nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walalamikia kutoshughulikiwa vizuri na serikali ya DR Congo, huko mashirika za wananchi zikitoza sauti. Christophe Munyandero akiwa mmoja wa mashirika zinaotetea haki za binadamu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amelalamikia hali mbaya ya wafungwa wanaopitia katika gereza tofauti.
Serikali yetu ya Kongo ikae ikijua kwamba waraia wananchi wanakuwa kwenye mikono yao, na si halali kuona watu wanaweza kuwa wakifariki ndani ya jela, ijapokuwa sheria ya Kongo inasimamisha mipangilio ya kuona namna gani mtu anaweza kuwa kwenye jela, na kama mtu anakuwa na ugonjwa ni sharti anaweza kutunzwa, kwa sababu haki za binadamu zinajua yeyote wanamtia kwenye gereza, lakini kwa kuhusu afya yake ni sharti anaweza kupata matibabu, na zaidi sana kwa gisi anakuwa kwenye mkono ya serikali, ni sharti iweze kuwa ikifuatilia na kuwapeleka watu wote kwenye matibabu, kwa sababu ni kitu ambacho tunalaumu sana kuona kwamba watu wanaweza kuwa wakifariki kwenye jela ijapokuwa na wanakuwa kwenye mikono ya serikali.
Wewe ukiwa mwananchi wa Ituri, unajisikiaje wakati raia wanaendelea kulalamika kuwa hawashughulikiwe gerezani na viongozi wa serikali?
Ni kitu ambacho kinatuuma sana, kinatuuma kwa sababu serikali inakuwa na wajibu ya kuweza kukamata mipangilio yote ili iweze kusaidia wananchi, lakini kitu ambacho kinaendelea kutuhuzunisha sana ni kuona watu ambao wanakuwa kwenye mikono ya serikali na wanaendelea kupoteza maisha zao wakiwa ndani ya jela, na hiyo kabisa ni kinyume kia sheria.
Na ni kukeuka haki za binadamu, kwa sababu mwananchi wote ana hiyo haki ya kuishi, na kama anaweza kuwa amepatwa, hata kama ameweka jelani, serikali ni sherti iweze kufuatilia ili watu waweze kuwa na hiyo.
Vile vile tumezungumza naye John Vuleverio akiwa mmoja wa raia wanaopatikana katika mkoa wa Ituri.
Tunafikiria kama hatuwezi kuketi kimya pasipo kuita wakuu viongozi, yani wale wanaosimamia makundi katika population na katika mtaa, kusudi ya kufikiria pamoja kuhusu unyanyasaji unaoonekana huku. Tumeandika mikanda zaidi, lakini hatujapata bado suluhisho. Ni kitu gani tunaweza kuifanya kusudi tupate kupata majibu kulingana na lalamiko ya population ya kila siku?
Mashirika zinayotetea haki za binadamu hapa zikiomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujenga jengo jipya kwa wafungwa wote wanaopatikana nchini, kwa sababu idadi nyingi ya magereza zinazopatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo za kuwa na hali mbaya, na huku zimesababisha baadhi ya wafungwa kufariki dunia kwa kukosa vyakula, maradhi pamoja na vitu vingine. Dieudonné Losa ni kiongozi wa muungano wa mashirika wananchi katika mkoa wa Ituri.
Ni mambo ya aibu sana kuona watu ambao wamepelekwa gerezani wameenda kufa kwa sababu ya kuikaa mbaya, kulala vibaya. Ni mambo ya aibu. Gereza zote ziko kwa hali moja, wafungwa wameteseka sana. Inabidi kukuwa na chumba ambayo inastahili, ambayo inaweza kuheshimu haki ya binadamu, chumba ambayo inakuwa na tanda ambayo imejengwa vizuri, na wao wakiwa wanapewa chakula, wapewe chakula, wapewe matibabu wakati wanagonjwa. Zaidi ni kwa sababu manyumba mbalimbali za gereza ni manyumba ya zamani zilizojengwa zamani kwa watu ambao idadi yao ni kidogo kufuatana na hesabu ya wafungwa leo. Wafungwa hesabu yao imekuwa wengi na chumba ni kidogo, tena haijengwe, haitengenezwe vizuri. Hiyo ndio inasababisha vifo na magonjwa mengi yanakuwa pale, yaani magonjwa ya kifua kikuu inakuwa na malisho mabaya zaidi ambayo inaacha watu wamekufa na kukosa dawa.
Mtazamaji na msikilizaji wa MTV, ni kwa habari hiyo kutoka huko Ituri ndipo mimi naweka mkaba kwa matangazo yetu ya jioni hii ya leo. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo zima ya maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Huko Beni tunasikika kupitia redio Oasis FM TV, pamoja na huko Rutshuru ni kupitia Radio Rakov, Kasindi Lubiriha ni kupitia Radio Soleil, huko Mtwanga Nzenga ni kupitia Global Work ikiwa ni redio ya jamii ya wakaaji wa Nzenga. Kwa niaba ya wote uliowasikia katika ukurasa huu wa matangazo, mimi uniite Germain Hassan Kiahwere nikukutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tukiwa hapa katika mji wa Goma.